Bana, ukisikia fagio la chuma basi ndo hili pale Msimbazi. Kuna uwezekano baadhi ya wachezaji wakaweza kuachwa kutokana na mikataba yao kumalizika, lakini pia kuhitaji kuboresha kikosi kwa ajili ya kuleta wachezaji wapya. Tumeona Simba waliweza kusajili wachezaji wengi ambao umri wao ni mdogo, nikimzungumzia Sadio Kanouté, lakini pia Pep Osman Sako, Israel Patrick Mwenda, lakini pia kuna Peter Banda na vitu kama hivyo, Yusuf Mhilu. Nadhani wengi tunafahamu hilo. Sasa kuna taarifa ambazo zinasema kwamba huenda ikawa wale wachezaji ambao mikataba yao inamalizika basi wanaweza kuachwa mazima pale Msimbazi, ama wengine pia huenda ikawa wakaamua kutolewa kwa mkopo na vitu kama hivyo. Hii ni Talent Online TV, endelea kukaa na sisi kuhabarishana habari za michezo na burudani. Ikiwa bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa majina ya wachezaji ambao inasadikika pale Msimbazi wanaweza wakaondoka, miongoni mwao yupo Pascal Serge Wawa, Taddeo Lwanga, Med Kagere, Chris Mugalu na Rally Bwalya. Hao ni wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda ikawa fagio la chuma Simba, mastaa watano kuondoka Msimbazi, ambao ni Pascal Serge Wawa, Taddeo Lwanga, Medi Kagere, Chris Mugalu, Rally Bwalya. Kumbuka pia Simba wanahitaji kiungo mchezeshaji ambaye anaweza kumudu nafasi ya pale ya Bwalya ama Clatous Chama atakayeweza kusaidiana na Clatous Chama, japo kwamba kuna maneno kwamba anasema kwamba Morrison anaweza kupewa mkataba akaongezewa mkataba. Chama naye tunafahamu amerudi, vitu kama hivyo, lakini Rally Bwalya inaonekana ameshindwa kumaintain hali ya kikosi ama mfumo wa Pablo Franco Martin, au sio? Ndio, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao walitajwa pia kwamba Simba wanaweza kuwanasa ama kunasa saini zao mwishoni mwa msimu, yakiwemo Victoria Adebayo, lakini pia Zemanga Soze, Aziz Ki na wengineo wengi. Kikubwa tu ni kwamba pia hata mchana taarifa ilikuwa toka jana kuna taarifa zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Pablo kwamba kutokana na kwamba Simba waliweza kumwekea waliweza kuingia makubaliano kwamba lazima ifikishe timu hatua ya nusu fainali na ameshindwa, huenda ikawa akaondoka, lakini Simba ama mabosi wa Simba wamekubali kwamba aendelee kubaki ili kuweza kukipigania kikosi vyema kabisa. Kwa habari za michezo na burudani, naendelea tu kukaa na sisi Talent Online TV. Hii itakuwa ni masaa 24 siku 7 za wiki. Tufuatilie pia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.